Kunako anga za kimichezo, habari kubwa kwa muda huu ni kuhusiana na hii taarifa ambayo inasema kwamba Matola na meneja wa Simba wakamatwa na jeshi la polisi Mwanza. Inaelezwa kuwa meneja wa Simba Patrick Rweyemamu na kocha msaidizi Suleiman Matola wamekamatwa na polisi jijini Mwanza wakati timu hiyo ikifanya mazoezi. Sababu ya kukamatwa inaelezwa ni kugomea viongozi wa mkoa wa Mwanza kuingia uwanjani kutazama mazoezi ya Simba Sports Club jioni ya leo Novemba 21 mwaka 2024. Inadaiwa kuwa viongozi hao ni mashabiki wa Yanga na sehemu ya walezi wa timu ya Pamba Jiji itakayocheza na Simba hapo kesho. Kwa hiyo mara baada ya Suleiman Matola pamoja na meneja wa Simba Patrick Rweyemamu kugundua kwamba wale viongozi wa mkoa wa Mwanza miongoni mwao ni mashabiki wa Yanga, lakini pia wengine ni walezi wa timu ya Pamba Jiji Sports Club ambayo inatarajiwa pia kucheza siku ya kesho na wekundu wa Msimbazi Simba. Ndipo walipoamua kuwazuia viongozi hao kuingia uwanjani, kitu ambacho kilipelekea viongozi hao kuwaita jeshi la polisi na wao kushikiliwa na jeshi hilo la polisi kwa ajili ya mahojiano na mazungumzo zaidi. Hii imewaumiza mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club na kusema kwamba ni hujuma na timu yao inahujumiwa. Nitakusomea baadhi ya maoni kutoka kwa wadau wa soka ambao wamekuja kutoa maoni yao hapa. Huyu hapa amesema wachezaji wetu hizi ndio zinapaswa kuwa hasira za ziada kuwagonga wale Pamba kesho. Mwingine ameandika mpira wetu umevamiwa sana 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 na wanasiasa. Ni nini hiki aisee? Unamzuia mwenye mkoa wake asiingie? Ni wazima kweli hawa? Huyu mwingine ameuliza hivyo kwamba ili story inoge ni lazima umtaje Yanga. Huyu mwingine ameandika hivyo. Hao ndio wanaijua kazi yao, sio yule aliyemvalisha jezi namba 26 badala ya namba 24. Mwingine amekuja kuandika hivyo. Maoni yako pia ni nini kufuatia habari hii ambayo inaenea kwa sasa? Viongozi wa Simba wakamatwa jijini Mwanza wakati timu yao ikiendelea na mazoezi pale CCM Kirumba jijini Mwanza. Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749 000851 au simu namba 0712 272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.